Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kwa hiki ambacho Mange Kimambi kakileta kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu kwa sababu ya mavideo mbalimbali ambayo yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambako hapa Mange Kimambi ameposti hapo video ya Wema pamoja na Whozu, alafu nakuja na kusema kwamba mnakumbuka niliwaambia kuwa Wema Sepetu anatoka na VunjaBei na kwamba Whozu ni kama anazubaisha tu watu. Anasema kwamba baada ya ile posti walio karibu yao wanieleza kuwa VunjaBei alishapita muda tu na akamwachia Whozu. Sikutaka kuamini, nilitaka kuendelea kuamini vile vile kuwa Whozu ni danganya toto. Anasema kwamba ila kwa sasa hapa mpaka mimi dada yenu sielewi kinachoendelea. Anasema I think I'm in denial. Anasema kwamba first ni vile sitaki kuamini Wema Sepetu kakosa mtu wa maana kabisa wa kumsaidia life mpaka atoke na hiki kitoto. Lakini pili ni vile sitaki kuamini kwamba in 2022 Wema Sepetu hasongi mbele always. Au nyewe mnaonaje? Anasema kwamba ila hivyo Wema Sepetu anajijua kabisa kuwa yeye ni Wema Sepetu kweli au hajijui? Anasema I'm sure Whozu kipindi kile cha mwaka 2006 mpaka 2012, anasema kwamba alikuwaga ametundika picha za Wema Sepetu bedroom kwake, anapigia nyeto, hawazi hata kuna siku atakuja kumgusa mkono. Anasema kwamba naendelea kuishi siwe kweli. Anasema wao wanatafuta tu kiki aisee, bora iwe VunjaBei tu, maana VunjaBei atamnunulia hata gari. Sasa Whozu maana hata ile crown tunda tu ilikuwa ni geresha, hakupewa kweli. So baada ya kusema hivyo, kila mmoja hapa amedondosha oni lake, ambako huyu hapa anasema kwamba hata kama ni kweli hiyo ni maisha yake. Anasema kwamba she has a freedom to do and to be with wherever she wanna be with. Anasema both are adults. Anasema kwamba hakuna kitu kigeni chini ya jua, let them be. Anasema kwamba anakumbuka shule kuna kaka mmoja pamoja na wadada walikuwa wanapasi kwa alama za juu sana na walitangulia kwenda university za maana na kuhitimu mapema. Ila mimi mtu wa wastani nilienda polepole mpaka nikapata na kwa sasa nipo hivi. Anasema kwamba nipo vyema both books smart na streetwise. Anasema ninaweza kuwalipa wote mishahara. Kwa hivyo kutangulia kimaisha sio kufika. Wema had a good time but didn't manage it well or she lacked an excellent professional manager. Anasema tusimseme kila wakati na kumuona mapungufu yake kila wakati. Mwingine akaja akasema kwamba najionea uchafu tu. Anasema Wema Sepetu ni nyumbu kweli kweli. Hivi wewe huoni aibu? Tulisoma wote O level, tuna umri mmoja. Anasema ila bahati mbaya mie nimewahi kuolewa. Nashukuru sana. Anasema nina familia na nyumba za wapangaji. In short, hivi Wema Sepetu kwa huo umri wako over miaka 30 sasa, kama hujaamua kubadilika ukawa low key, jamani, uje kupata mwanaume wa maana, maisha ya uhakika kwamba maisha ya uhakika wa kuishi uzee. Anasema anasema kwamba hivyo Wema Sepetu hujaamua kubadilika ukawa low key. Anasema kwamba jamani, uje upate mwanaume wa maana, maisha uje uishi maisha ya uhakika mpaka uzeeni. Wewe kutwa bado unahangaika wakati mashavu yameanza kushuka. Wema Sepetu wewe ni sikio la kufa. Anasema kwamba ila uko Bongo, wanaume wa kibongo wanavyopenda kuhonga kweli, umeshindwa kabisa kumkamata mwanaume wa maana Ukaacha madangadanga. Anasema kwamba kweli hadi aibu jamani. Anasema lilia bahati na sio nzuri, umeanza kuwa star, nadhani hata huyo Whozu nadhani hata kujua kuwa atafikia hapo leo. Anasema kwamba lakini leo hii unamfunulia papa lako kweli. Anasema na bado na hope isiwe kuwa kweli jamani. Huyu naona hayuko Afrika, Kiswahili chake kigumu kigumu kidogo, lakini ndo hivyo. Mange Kimambi akaja akasema kwamba akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba tuwekee option kwamba tuweke option ya edit na delete hapa kwenye comment, maana nimechapia sana. Okay, huyu hapa amekuja kumwambia kwamba Mange Kimambi, naomba tuwekee option ya edit pamoja na kudelete hapa kwenye comment, maana nimechapia sana ila nashindwa kuedit. Okay. Kwa sasa kwamba Wema na Whozu ni wapenzi, wanalala wote, wanavuta unga wote. Whozu analala kwa Wema Sepetu, anasema kila leo tena wanajifungia kuanzia usiku mpaka asubuhi. Mimi nashinda bweni, mbweni kwa Wema Sepetu anasema kwamba anacheza kamali ya karata, naona kila kitu kinachoendelea. Mange Kimambi na ndio chanzo cha Tunda, kwamba Mange ndo chanzo pia cha Tunda na Whozu kuachana huyo Wema Sepetu kwa ajili ya Tunda. Alijua hilo ni wanamegana na Wema Sepetu. Hana mfanyabiashara, hana kwamba hawana biashara yoyote wanaofanya. Anasema kwamba roho yake ikamuuma sana, so akaenda zake. Okay, so hapa anasema Wema Sepetu ndio ilikuwa chanzo cha Tunda kuachana na Whozu. Mwingine akaja akasema kwamba hivi Tanzania hamna ukimwi jamani, mbona watu wanapishana pishana tu kama makombo. Mwingine akaja akasema Wema Sepetu ameandika matusi. Mwingine akaja akasema kwamba mwaka 2006 Whozu bado anachola Nike na makamasi. Mwingine akaja akasema kwamba mwaka 2016 Whozu ana miaka 10, yani alikuwa darasa la 4 au la 5 hivi. Mwingine akaja akasema kwamba jamani hawadeti wala nini, sema hii video queen wasema ni video queen kwenye video ya Whozu, sijui niko sawa au la. Naitwa boy alafu hujui. Kwa sasa kwamba jamani kwa sasa ni kama house Wema Sepetu kwa sasa ni kama house girl jamani, mwanaume wa maana atampata hata kwamba mwanaume wa maana hatampata. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, sasa si bora amrudie tu Mondi, maana Mondi alishasema hawezi msahau Wema Sepetu kuliko anavyozidi kujaibisha, alafu anaonesha mpaka uchi wake watoto wadogo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.